Yaani ujue muda wote huu nimekaa kwenye hili gari naendesha gari, lakini kichwa changu kinawaza na kufikiria. Hivi kitendo alichokifanya Goodluck Gozbert. Hehe, mama yangu. Yaani unajua mpaka nimekaa yani najisikia kama vile yani kuanzia kishundu mpaka kichwa kinatetemeka. Sasa najiuliza maswali. Hivi maana ya neno good luck. Yaani tukianzia tu hapo tu jina good luck. Good luck maana yake ni kwamba ni bahati nzuri. Sasa mbona alipata bahati ya kupata lile benzi? Hivi kwa mfano mimi ndo ningepewa ile benzi, mama yangu, eti nikachome moto. Hivi hizi ujue kuna akili zinakuwaga za bangi, lakini zile pale ni akili za ugoro kwa kweli. Yaani ile ni mtu aliyevuta ugoro ndo anaweza kafanya kitendo kama kile. Sasa hivi sasa ngoja nikamtafute mtaani. Labda inawezekana nikikutana naye nikimuuliza uliza maswali, labda atanijibu kitu cha maana. Sijui, hebu ngoja tuone.
Hauwezi kushindana, kushindana na wanadamu wenye kinywa. Ayayayaya, hawezi kushindana na wanadamu wenye kinywa.
God have mercy upon us.
Ayayayaya. Yani Gozbert huyu, we ngoja tu, yani Goodluck huyu, subiri nikutane naye. Nampiga kibuti kama nini yani. Yani kachoma gari. Sasa gari kutokea out tena alinipiga kiberiti. Sasa tulikuwa tu Kwa hiyo tunaenda kula bata vipi sasa? Sasa tunaita Bolt. Kwa sisi tuko tunapanda boda boda. Yani kwa kweli ngoja ni Na hivi amenipigia simu tukakutana kituoni. Ngoja tu. Mwanangu vipi? Mwana niko huko, niko koridoni, niko nakuja hapa sebuleni nakusikia unajiimbisha imbisha. Hauwezi kushindana na maneno ya wanadamu. Vipi tena? Maneno ya wanadamu yamekufanyaje? Yaani mama, hapa nilipo nasikia kama homa inataka kunishika. Yaani kama ka pressure fulani kanataka kunipanda. Yaani mama acha tu, yani wewe. Wewe hebu nitolee hapa ushuzi wako. Usije kaanza kunifia hapa sasa hivi. Mjinga nini? Sasa kinachokuanzisha wewe nini? Mtu kajichomea gari lake mwenyewe huko, uona za kuwaza. Kwanza hata hivyo alikuwa anataka kukuoa ndio. Sasa mtu kenyewe kamechanganyikiwa mpaka anachoma gari. Kanataka kukuoa nini sasa? Tema nako bwana, wanaume wenyewe wamejaa kibao kwenye magari, wewe unahangaika na kijijamaa chenye kimoja tu hicho. Chenye kimekondeana chembamba, kimenyoa vinywele vimemsimama, vijidevu vyenyewe vimemnyoka. Hebu achana naye bwana. Wewe tafuta mwanaume mwingine. Wanaume wamejazana tu Dar es Salaam yote hii, wanaume wamejaa kibao huko, ma handsome boy wame. Alafu mimi unanikera sasa na unaniuzi sasa hivi. Mimi nataka sasa niangalie zangu TV nifanye mambo yangu mengine. Unaanza kuniletea homa zako za kutetemeka tetemeka nini? Watetemekea mapenzi? Acha ujinga. Yaani mama, hapa nilipo nimepanga kwenda kumpa kibuti hicho ambacho hajawahi kupewa tangia azaliwe. Yaani nikifika tu, kaniambia hapa tukakutane kituoni. Yaani nikifika tu ni kibuti. Hakuna maongezi, hakuna salamu, hakuna nini. Alete komwe lake. Yaani alete bichwa mchongoko mimi eti ona kupenda I love you too sijui vitu gani. Yaani nakwambia hivi, nampa buti hilo. Yaani kwanza yaani naweza nikampa shuti la kishundu mpaka asiamini. Yaani siwezi hata kukubali tena mipenzi ya kijinga. Kitu inachoma Mercedes Benz. Hivi Benz hata ukuta wapi tena nyingine? Tena ya bure ya zawadi. Yaani sijui hata yule nabii sijui hata alichanganyikiwa nini kumpa jitu kama hili. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nishangae kuendelea kudate na mtu kama huyo. Ningebaki kukutekewa kwamba hivi wewe na yeye pia una akili timamu, huna akili. Unaweza ukachoma gari wewe. Unaogopa tu atakuua. Wakukose kukuua siku zote hizo waje kukulia kwenye gari. Ila watu wengine bwana. Wewe nenda bwana kampe kibuti. Kampe shuti huko. Bonge la shuti tena ni uje unisimulie shuti lenyewe lilikaaje, sawa? Mama wewe kaa mkao wa kula, nakwambia wewe subiri shuti langu nitakalokuja kukuletea hapa. Yaani nakwambia hivi, nitakupa ombea ambao hujapata kupewa hata wewe mwenyewe. Nitampa shuti hilo aje kupata tangia azaliwe. Wewe ngoja sasa.
We Dangote baba lao, na Komba naye baba lao, yani Mzee Komba mwenyewe ndio baba lao, na Chibu naye baba lao. Ataweza kweli? Ah, wapi kushindana nasi? Ah, wapi? Hata wakiungana wewe, makofi kututukana we. Yaani aka kazeni kamwehu, onda kanavyotembea kanavyojitupatupa sasa. Yaani kanacheza cheza barabarani utazani kana uchizi. Aka zeni inawezekana na kenye kana akili za ugoro. Maana katoto kake kametoka kuchoma gari juzi tu hapa. Na alikaita Good Luck. Sasa sijui hata kwa nini alikaita jina Good Luck. Yati Goodluck Komba. Ni hivi, hapo mzee anaitwa Komba au hilo jina Komba ni la kutunga nini? Maana huyu kijana wake anaitwa Goodluck Gozbert. Yeye Komba. Yaani hapo ndo najiuliza maswali. Hivi huyu mtoto alivyomuita Goodluck, mbona amechoma gari sasa? Yeye ni good luck au bad luck? Hebu ngoja kwanza afike hapa alafu nianze kumhoji maswali. Maana naye anaonekana ana akili za kimwehumwehu. Yaani mzee Komba nilikuwa nakusubiri kwa hamu kipunyuli, acha tu. Alafu wewe mwenda wazimu, hebu achana na mimi wewe. Leo sitaki kabisa na mudi za kipumbavu pumbavu leo. Si kabisa kuchokozwa. Hapa nipo nampigia mwanangu naona apokei simu. Yaani sijui kwa nini simu yake inaita tu saa zote. Ah, Yaani Goodluck na yeye bwana yani. Sasa mbona ashiki simu? Huyu kijana yeye siku hizi sijui nini kimetokea. Pokea simu basi nawe kijana, nawe tuongee bwana, mambo ya msingi. Maana hapa nipo hali yangu sio nzuri, nataka tuongee kidogo.
Yaani hapo ndo ninapoamini kweli familia nzima ni ya wenda wazimu. Hivi hata habari wewe huna kabisa. Ina maana hiyo simu yako, sasa hiyo simu yako ni ya nini? Vitu vimetrend huko Instagram, vimetrend YouTube, vimetrend kila kona, vimetrend. Yaani kila mtu anaongelea jambo hilo hilo, afu wewe hujui. Ina maana uko ulimwengu gani kuhusu huyo mtoto wako?
Afu wewe mwehu ushakwambia bwana achana na mimi bwana wewe. Leo nina njaa kweli kweli hapa nilipo, ni sina hela. Afu hali yangu sio nzuri kidogo, nataka anipige tafu kidogo. Afu nataka aje na gari lake anichukue anipeleke nani kidogo. Unajua nishazoea kutolewa tolea out na nini vitu kama vile. Afu gari yake ina hisi nzuri kweli, afu inanukia fulani hivi, ina mnukio mzuri kweli yani mwanangu. Nataka nimcheke hapa kidogo aje bwana nitoe out. Wewe nini bwana wewe, hebu achana na mimi. Kwa sababu kuna mtoto wako yote mwenye gari wewe.
Sasa mpigie simu mpaka kesho asubuhi hatapokea, na akipokea niite mbwa. Nimekaa hapa kwa hiki kibenchi. Nakwambia hivi, hawezi kupokea mtoto wako simu leo. Amechoma gari. Yaani ile gari yake ile imeshawekwa moto. He, kachoma gari. Gari yenyewe ya bure aliyopewa na nabii. Kapiga kiberiti gari. Yaani hapa alipo sasa hivi anatembea kwa miguu tu. Nakwambia hivi utachanganyikiwa mpaka uvurugwe wewe. Si umeshazoea kula hisi na kunukiwa nukiwa. He, safari hii utanukiwa jasho la watu kwenye daladala.
Wewe jamaa, wewe Kimaro, wewe unataka kuniambia nini wewe? Ampie kiberiti ile gari ile. Wewe Mercedes Benz kapiga, Mercedes Benz imepigwa kiberiti. Wamemchomea akachoma mwenyewe.
Na bora ulivyoweka hiyo simu mfukoni, maana nakwambia saa zote hapa yani kwamba mtoto wako hawezi kupokea simu, hunielewi. Haya amepokea sasa. Haya na hicho kipara chako amepokea. Maana una kipara utazani Baltazari, kimeng'aa utazani ni kioo cha chooni. Yaani sio hata mafuta gani unapaka au unapakaga Baby Johnson nini kwenye hicho kipara. Maana na wewe yani nakuona taratibu taratibu unaanza kuehuka. Usije na wewe ukaenda kuchoma nyumba. Au ile nyumba yenyewe umepewa na nabii. Sema tu ukweli tukusaidie.
Wewe acha kunizoea wewe. Kazi yako umbea umbea tu hapa mtaani. Sasa vinakuhusu nini? Hata kama ndio kachoma gari ndio yanakuhusu nini wewe? Wewe kuna mtoto hata mmoja aliyekupewa hata zawadi hata ya pipi wewe? Hata kupewa tu chocolate tu zawadi aje kupewa mtoto wako hata mmoja akakuletea hata nyumbani kukuonesha. Wewe unaweza kuniambia kuhusu mwanangu? Bora hata mwanangu ndiye alipewa gari, hata kama ndio gari lake walitaka wamtolee roho humo, atajua yeye mwenyewe. Lakini sema mwanangu na yeye, lakini hata hivyo hayakuhusu.
Sasa yanihusu nini na wewe mwenda wazimu? Yanihusu nini? Kwani ni mwanangu aliyechoma gari? Wewe unataka yanihusu ili iweje? Ya kuhusu wewe mwenye kipara chako hicho na mwanao. Na inawezekana hata mali zenu zote mlipewa. Sasa ndo mtakapojua sasa kuchoma moto mali zimeshafika sasa. Ameanza mtoto wako na Mercedes Benz chake ameshakichoma moto. Bado wewe sasa unaenda kuchoma moto yale makochi yako na ujifunia vunia mle ndani. Utachoma na kigari chako sijui kile. Hey, maana kigari chako kilivyochoka. Wewe mbona umevumilia na kile kigari au kigari chako wewe au ulipewa na mchungaji sio nabii? Maana mtoto wako kapewa na nabii ndio maana kachomwa. Wewe kwako inawezekana ulipewa na mchungaji. Lakini tuachane na hayo. Jiangalie sana usije ukamchoma na mkeo. Maana ule mke wako na yeye sio mtoto wa nabii. Angalia.
Hapa sio pa kukaa hapa. Ngoja nirudishe zangu kwa nyumbani maana jamani, maana mambo yashakuwa mabaya saizi. Tunakuelekea huku sikajichoma moto na mimi mwenyewe. Ngoja niondoke zangu. Baadaye bwana wewe.
Peleka kipepe mnyegezo kwa mkeo. Maana hata hivyo sijui inawezekana kuanzia nguo ya ndani mpaka hizo nguo za nje zote ulishapewa na nabii. Sasa ni zamu tu ya kuchoma moto. Na kama familia nzima unashangaa pia watoto pia sio wa kwako, ni wanabii. Sasa utawachoma moto. Ila twende mbele turudi nyuma. Na mimi ile gari nimepewa, sio naongea ongea hapa, unashangaa na mimi pia nikajikuta naichoma moto au akanitolea roho mle ndani. Ngoja na mimi nirudi zangu nikaangalia vizuri document zimeandikwa jina langu kweli.
Mpenzi wangu unajua nini? Yaani sasa hivi nilipo hapa nawaza sasa nianze kutoa nyimbo fasta fasta nini? Yaani mfululizo ile T for tati ile ili nianze kutrend alafu ninunue IST. Wewe unasemaje baby? Bado tutaendelea kutoka out kawaida. Leo tuite Bolt au tuchukue bodaboda tu au tucheke bajaji tu hapo. Si unajua chapu tu tunafanya yetu bado ni vile vile tu. Yaani wakati nakuja hapa kituoni nilikuwa natafakari kichwani mwangu. Kama ile gari umepewa na nabii umechoma moto, je, kama wewe mwenyewe ulizaliwa na nabii je? Kwa hiyo maana yake nawe pia utajichoma moto, si ndio? Hiyo simu hiyo na wasiwasi pia ulioshika na nguo ulizovaa. Hujapewa kweli na manabii wewe kweli wewe. Mimi hata sitaki kukaa karibu na wewe, maana unaweza ukajikuta ukajichoma moto na mimi nipo hapa nikashtakiwa. Aka na kuogopa saizi wewe. Kwanza kuanzia leo mimi na wewe basi. Tena usiendelee kunishobokea. Tuishie hapa hapa, nafuta namba yangu na mimi nakublock vile vile. Yaani tusiwasiliane tena. Ah, baby jamani, sasa manabii gani tena wanipe simu pamoja na nguo? Ah.
Nabii alinipa gari tu, ile Mercedes, ndio hivyo nimeipiga kiberiti maana niliona kama wanataka kunitoa roho hivi kitu fulani, yani nikiwa naendesha hivi kama roho nataka kuiacha ndani ya gari nikiwa nashuka hivi, yani nikishuka naona kama roho nimeiacha kwenye gari kwenye city pale, yani inabidi mpaka niifuate kwanza ni yani we baby tu hujui. Wewe tuelewane tu, tuendelee kupanda bajaji kwanza. Hilo kofi sasa ni la mwana ukome hilo. Sitaki tena niongee na wewe, sitaki tena kukufahamu na sitaki tena nikuone. Ole wako ujisogeze hilo pua lako hilo na kome lako mchongoko unisogezee uone. Ndio utakaponitambua vizuri sasa. Safari hii sasa nitakupiga shuti hilo la shundu. Nakwambia hivi utaanguka hata kwenye mtaro wa maji machafu. Shenzi kabisa. Tena usinisogelee mpaka siku utakapopewa tena zawadi na nabii mwingine. Ndio nitakapokuja tena kukukudeti na wewe. Kwa heri.
I'm very stupid. I'm very foolish.
God have mercy upon us.